Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hebu tuendelee na kipindi chetu cha yaliyosemwa yakaachwa. Hapa tunaendelea na sura ya kwanza ya mashtaka ya Yesu Kristo ambayo yalishuhudiwa au yaliandikwa katika kumbukumbu za Pilato, matendo ya Pilato, lakini pia na Nicodemus yule mwana aliyemfuata yule Farisayo aliyemfuata Yesu kwa siri. Tuliishia ule mstari wa 16 katika sura ya kwanza, lakini leo tunaendelea mstari wa 7. Yesu bado yuko mbele ya Pilato pale, baada ya kuona watoto wanaimba zile kelele za Hosiana, yule mtumishi wa Pilato anaeleza, na wale Wayahudi wanamaka kwa hasira. Mstari wa 17, Pilato anawaambia, mnasemaje kuhusu maneno yaliyonenwa na watoto? Ukimya wenu unanena nini kuhusu mjumbe wangu, na kwa nini mmuhukumu kwamba yeye amekosa kosa gani? Wale Wayahudi wananyamaza, wanashindwa kuelezea yale maneno ya Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Gavana anamwagiza mjumbe wake, anamwambia nenda ukaone namna utakavyomleta Yesu mbele yangu kwa namna yoyote. Yule mjumbe akaenda akafanya kama ambavyo alifanya mwanzo, akasema, Bwana, ingia, gavana anakuita. Na Yesu alipokuwa akiingia, askari, vile vinara ambavyo askari walikuwa wamevishika vikawa vimeinama na kumwabudu, kumuinamia na kumwabudu Yesu Kristo. Mara Wayahudi wakahamaki dhidi ya wale askari kwamba wale askari wamefanya jambo lile. Pilato akawaambia, najua haijawapendeza nyinyi kuona vinara hivi vikiinama na kumwabudu Yesu. Mbona mnawalaumu askari kana kwamba wao ndio wameinama na kumwabudu Yesu? Wakajibu, tuliwaona askari wenyewe wakiinama na kumwabudu Yesu. Pilato akawaita wale askari na kuwauliza, kwa nini mmefanya hivyo? Askari wanajibu, sisi sote ni wapagani tunaoabudu miungu katika mahekalu. Vipi tunaweza kufikiri chochote kuhusu ibada kwake huyu Yesu? Tulishika vinara vyetu na mikono yetu, navyo vinara vyenyewe vikamwabudu yeye. Pilato akawaambia Wayahudi, chagueni wenyewe watu wenye nguvu washike vinara, hivyo tuone kama vyo vinara vitainama vyenyewe kumwabudu Yesu. Hivyo Wayahudi wakajichagulia watu 12 wenye nguvu na watu wazima washike vinara hivyo na kusimama mbele ya mfalme. Pilato anaamuru Yesu atolewe nje, kisha aletwe tena ndani, na Yesu pamoja na wajumbe wakatoka nje ukumbi. Pilato akawaita wale askari walioinama na vinara na kumwabudu Yesu alipoingia, na akawaapiza kuwa kama walifanya jambo lile vichwa vyao vitakatwa. Kisha gavana akaamuru Yesu aingizwe tena ndani. Askari wanamuingiza Yesu na wanamtaka aingie kama alivyoingia kwanza, akiwa amejifunika kichwa chake. Yesu akaingia kama alivyoingia mwanzo. Yesu alipoingia, vinara vikainama kumwabudu tena. Hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuwakanganya hao waliomkamata Yesu Kristo. Vinara vinaonyesha vinaabudu vitu visivyo na uhai, vinaabudu. Shaka yanaingia ndani ya mioyo yao, lakini mioyo yao bado ni migumu. Tuungane na mimi katika sehemu inayofuata ili kujua kwamba nini kiliendelea. Mungu akubariki. Nikukumbushe kwamba Yesu Kristo atakuja tena kama mfalme wa wafalme. Mwamini sasa ili uweze kuishi naye milele. Amen.